Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Maoni ya watu hapa amekuwa ni mengi kweli kweli baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti picha zake katika muonekano fulani hivi ambao umezua maswali mengi, watu wengi kweli kweli wameweza kumchana Mange Kimambi kwamba da aise, hata kama ni shepu ambalo wazungu wanalipenda, hapana aise. Mange Kimambi anasema kwamba laiti kama angelikuwa na mashepu kama ambayo watu wanayataka, Watanzania wanayataka, basi angelikuwa yuko single mpaka leo, asingelikuwa na mpenzi huko Marekani. So ameandika kwamba at our ski house for the weekend, can't wait for the selection to be over and for Kamala Harris to win next week. By the way, shemeji yenu anataka Trump ndo ashinde. Basi komenti zote zitahangaika na kalio. Anasema jamani, haya makalio hayana soko kwa hayo makalio hayana soko kwa sisi watasha, kwa sisi wenye watasha. Anasema kwamba mniache, ningelikuwa nina mashepu yenu hayo na miwowo yenu ya Uturuki, ningelikuwa bado niko single na hangaika na Wanigeria au wabeba maboksi. Anasema ila hilo shepu mnalo nicheka nalo, anasema ndo limeniwezesha kuwa huku kwenye Masik House. Mnikome, nina kilo 46, hizi ndo nilizokuwaga nazo kipindi niko primary school. So baada ya kuwa amesema hivyo, comment za watu hapa ni nyingi kweli kweli, ambako huyu akaja akasema kwamba anasema huwa unajiedit au ni live? Watu hawaamini yani. Huyu anasema kwamba Mange Kimambi hivyo huwa unajiedit au ni live kabisa? Yakasema kwamba wow, what a lovely body. Kwa sababu kwamba nahisi hata followers nitaongeza kwa hilo. Kwamba nahisi hata followers nitaongeza kwa hilo. Kwa sababu kwamba ila wapare kwa shepu ni hatari. Shepu mdondoko. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nimeona miguu tu. Dada Mange, kumbe wewe ni mnene kumzidi Neila. Anasema kwamba basi na yeye atanenepa tu. Okay. Huyu akasema pia kwamba hivi wewe na hela zote za app ni kwamba hulagi au? Akasema kwamba hii bode ni kinanda au firimbi. Kwa sababu kwamba dada Mange hata kama chembamba kitaiti kwamba hata kama chembamba kitaiti kimekubana inaonyesha bado mnene, ilibidi taiti ipwelepwete. Anasema ndio tuamini kweli uko mwembamba. Anyway, anasema usinenepe, kuna watu wanataka huo mwili ujue. Kwa sababu kwamba ukweli usemwe, wanaume tusiokuwa na hela ndio tunapenda mizigo. Akaja akasema kwamba kwa hiyo Harmonize hana hela. Kwa sababu kwamba wenye mihela yenu mnatupenda tulio vimbaumbau, si ndivyo? Kwa sababu kwamba uzuri kwa wazungu cha muhimu ni kitu cha muhimu tobo tu. Kwa sababu kwamba mimi sikujua kama ni binadamu aisee, nilijua bado Halloween inaendelea. Yakasema pia kwamba shepu pambe dada wa taifa. Kwa sababu kwamba yani niko nasoma comment zinanivunja mbavu Mange Kimambi. Dada wa taifa ana mwili mzuri sana. Ni ndoto ya mastaa wengi sana kuwa na mwili kama huu. Yakasema pia kwamba du umepungua. Kwa sababu kwamba nikimwangalia dada Mange kwa haraka haraka, mijudo anaiweza sana. Huyu akaja akasema pia kwamba da nilijua manati aise. Watu wale wana comment za ajabu eti alijua ni manati. Akasema kwamba bado kidogo tu dada, ushawishi hamo. Huyu akaja akasema pia kwamba je, mwenzangu kilo zako ni ngapi my friend? Huyu akaja akasema pia kwamba dada upo kama kamdori. Akasema kwamba Simon Nyash, but big mind Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba nyama za kwenye huo uwazi umezipeleka wapi? Au nazo Harmonize, au nazo au anazo Harmonize kwenye fridge. Kwa sababu kwamba kimwili fulani hivi cha kubeba na kurukaruka nacho ghetto huku na kipiga fimbo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo fimbo tena, kwa sababu kwamba bakora tu mpaka asubuhi. Huyu akaja akasema kwamba uko vizuri sana my sister, si wadogo zako tunateseka na uzito, magoti, kiuno, mgongo vyote vinauma.
Akasema pia kwamba du, mpenzi, mbona unapungua tena? Kwa sababu kwamba it's not healthy at all. Akacheka. I used to admire mwili wako jamani, nikawa napata kizunguzungu hadi gym watu wakaniita Mange Kimambi. Anasema kwamba ise nilianza upya weight gain na ni kazi jamani kugain kuliko kupungua. I bet unapata kizunguzungu Mange Kimambi. Kasa kwamba ila wazungu makatili sana ise, hawaoni hata shida kuoa watoto wa shule, huku angefungwa ise miaka 30 kilo hizo hapana ise. Eti kwa kilo ambazo Mange Kimambi uko nazo ni jamaa ameoa mtoto wa shuleni. Sema hivyo ulivyo kwamba hivyo ulivyogeuka umefanana kweli na Dion Manson. Okay, anamaanisha yule jamaa aliyejigeuza jinsia. Kwa sababu kwamba kwa kweli dada Mange una shape nzuri sana na uowo imekaa vizuri sana. Mange Kimambi akaja akasema asante sana, najua vitu unajua vitu vizuri mwaya. Huyu akaja akasema pia kwamba unafiki huu jamani, kwa sababu kwamba acha kudanganywa, acha kumdanganya mwenzio. Kwa sababu kwamba natamani nikamkamata Mange Kimambi nimpe uji wa lishe mwezi mzima tu ili aongeze kilo. Mange Kimambi akaja akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba naye kavaa tight ya kwamba naye kavaa tight ya kugawanya nyashi. Huyu akaja akasema kaa, kumbe unauza mabati, mimi nimekimbia kuangalia nikajua unauza unga wa lishe. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi nikwambie lugha gani, hivi nikwambie kwamba hivi ni kwamba hulagi au ubahiri, na hela zote hizo ulizonazo anasema za app dada Mange vikalio kama hivyo kama skonzi ya Bakhresa.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.